Kutoka New Amaan Zanzibar anaomba irudishwe nani kwa Mkapa, lakini bodi ya ligi tukawaambia nendeni mkafuate sheria iliyotungwa mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi inasema kwamba mwenyeji wa mchezo ana mamlaka na haki zote za kuchagua uwanja kwenda kuchezea, na kweli bodi ya ligi ilivyojiridhisha katika kipengele kile kipengele nywi, ndio maana kama wakasema wakatangaza rasmi sasa kwamba mechi itagongwa New Amaan Zanzibar kwenye mahakama za Hegi, mahakama za Hegi.
Wanasema hawaogopi wala nini.
Watoto wa Mudi pale anajizima data waogopi, kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwa goli hizi 5 mpaka sasa hivi anaweweseka. Wewe hujasikia jana wameshahama masuala ya uwanja, washahamia kwa nani? Kwa nani? Na huyu beki wetu anakuambia wana wahoji Yanga kwamba wametumia Damalo, wanahoji Damalo alitumika kigezo gani kuwa Mtanzania. Sasa wale watoto wanajifanya kwa makaburi. Sasa kihoji kuhusu Damalo, imekoje koje amekuwa Mtanzania? Tutawauliza Kibu Denis alikuwa anacheza alikuwa Mtanzania sio Mtanzania? Tunajua Kibu Denis alicheza akiwa sio Mtanzania. Kwa hiyo na sisi tutakwenda kufukua makaburi. Kibu Denis katika mechi zake zote alizocheza wanyang'anywa pointi 3 muhimu. Kwa hiyo sasa mtoto wa Mudi mwambieni hatutaki bla bla. Mechi ni New Amaan Zanzibar. Tukutane kwenye mahakama za Hegi, gereza la Guantanamo.
Wamesema wanakuja na sasa hivi wanaweza kuwakabili.
We mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi katika mtu ambaye ni mwoga kwenda New Amaan Zanzibar, mtoto wa Mudi. Na tuwaambie bodi ya ligi, mtoto wa Mudi asipokuja mnamo tarehe 1, naomba protocol zifuate na sheria zifuatwe kwamba mtoto wa Mudi asipokuja tunahitaji goli 5 na pointi 3 muhimu, kwa sababu mechi kibao zishaahirishwa kwa ajili ya mtoto wa Mudi. Sasa naomba mechi ya tarehe 1 asipokuja tupewe magoli 5 na pointi 3.
Anakuja sasa.
Mtoto Mudi, mimi natoa angalizo kwa sababu mtoto Mudi mpaka sasa hivi ana sababu kibao ambayo anazitoa za kitoto. Mara anakwambia sijui uwanja umehamiaje Zanzibar, mara oda mara inakuwaje wewe Mtanzania. Kwa toto hili nataka kukimbia. Ndio maana natoa tahadhari kwa bodi ya ligi. Mtoto wa Mudi asipokuja, tuchukue point, watupe pointi 3 na magoli 5. Unajua huruma sio malezi. Katika mechi kadhaa zimeshaahirishwa kwa Mkapa pale. Mwisho wa siku utakuta mechi inaahirishwa na pangwa tarehe. Safari hii huruma sio malezi. Ndio maana katika siku ambayo naitamani kweli kweli, mnamo tarehe 1 mpaka sasa hivi najiuliza tarehe 1 itakuwa tarehe ngapi? Kwa sababu jinsi ninavyolitamani lile toto lile, si kwa kwenda kumkumbusha majukumu kwamba Mangungu abake maondoke, yule mwanani Mudi abake maondoke. Mnamo tarehe 1 niwaambie wana Yanga wote mechi imeisha hiyo, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwona Depu watoto wa Mudi wale nani wagogo.
Saa 1:15 wanacheza.
Sasa yeye anapocheza na wagogo, waambie wanaume ashapeleka salamu, washawapa salamu na tuwape salamu sisi JKT Tanzania ndio tutakaowapelekea salamu kwamba wale wanaume wanagonga, wanapiga, yani wanadufua. Wewe unafikiri kwa migoli ya Uinome Kifuru Fombe ya kijana wangu aliowaka mjini mpaka kalipuka mpaka sasa hivi ana goli zake 5, kaja dirisha dogo Depu. Wewe unafikiri mtoto wa Mudi hapo haogopi? Na nani ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Nao wamesajili mashine.
Ana goli ngapi? Unajua ili mchezaji aonekane yuko bora mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Haya kwa Depu sasa hivi. Depu mpaka sasa hivi kaja dirisha dogo ana chuma zake 5 tena za magoli ya Winome blockbuster, one missile long rangers ana goli zake 5 na assist 8. Kule nani Buba kule kwenye kombe la FA ana goli zake 2. Twende kwa watoto wa Mudi waliokuja dirisha dogo ana goli ngapi?
Kibasegwe.
Ana goli ngapi?
Na goli 2.
Ana goli ngapi? Amemfunga nani? Yaani mimi Depu kashinda dhidi ya wanajeshi. Jamani, tuzungumzia watu ambao wanacheza, wao wamecheza na wale wakulima wale nani wale nyapala wafungwa.
Kwamba Depo amewafunga
Nikawafunga wanajeshi, sijui wana sijui.
hiyo na tofauti.
Sasa yani unajua kati ya mwanajeshi na mkulima vitu vili tofauti. Yeye anacheza na wakulima, mimi nimecheza na wanajeshi. Hii vita leo ilikuwa kati ya mwanajeshi na raia. Lakini sasa tumefuata kifungo nyui kwamba raia mwanajeshi anavyojichanganya mbele ya raia wenye hasira kali. Piga, kwa sababu unaona mwanajeshi mwenyewe, unaona kipindi cha kwanza nimemdunda moja tu, lakini tukasema kumbe unataka vita na wananchi. Twende tukaonyeshana mambo. Mwanajeshi kumbe sungusungu. Kwa hiyo sasa kuna utofauti mkubwa kati ya mwanajeshi na raia. Ndio maana nimesema mechi hii imeshaisha. Wazungu wanakuambia mkamda. Sasa tukutane tarehe 1, hiyo mechi tunakwenda kumaliza kelele za watoto wa Mode.
Utopolo mnyama akasema raundi hii atahakikisha analipa kisasi kwa yale yote mlomtendea.
Katika siku ambayo tunakwenda kuwagaragaza watoto wa Mudi, basi katika mechi ambao itakuwa ni nyepesi kwetu ni kwa sababu kwanza tunakwenda kucheza hiyo mechi zaidi ya robo finali, kwa sababu kwenye uwanja ule ule wa New Amaan Zanzibar, gereza la Guantanamo, mahakama ya Hegi, kwamba pale ndo tulipotolewa watoto wa Mudi akasema tumeoga, lakini mjini hatujaenda, si ndio pale tukashindwa kwenda robo finali. Sasa si pale tulishindwa kwenda robo finali. Sasa waambieni mnamo tarehe 1 hiyo ndo robo finali yetu. Mtoto wa Mudi nakwenda kumgaragaza gari za kutosha, na kwenda kumshushia tsunami. Mtoto wa Mudi kwanza asijizime data katika siku ambao tuna hasira naye, basi hiyo ni mechi ya tarehe 1, kwa sababu anachonga yule kiumbe. Unajua unapochonga, angalia una kikosi. Wale wachezaji waliokotana wale kweli waenda kashindana na kina Depu, waenda kashindana na kina Buba kweli, wale wachezaji waliokota okota. Unajua kuna mtu anayesajili na kuna mtu anayeokota. Sasa tarehe 1 itajulikana nani kaokota nani kakasajili. Sasa tarehe 1, ndugu zangu waandishi wa habari, twende New Amaan Zanzibar, twende tukawaonyeshe Watoto wa Mudi kwamba kwanza hiyo mechi anamdunda mwenzie ndo anakuwa bingwa wa nchi. Hiyo mechi kwenda kuamua ubingwa. Yaani kimuamba hiyo tarehe 1 na mtoto wa Mudi akinifunga mimi tarehe 1, walai mimi nguo zangu zote naacha Zanzibar, natembea kama nilivyozaliwa. Nimesema hivi jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, Nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, mechi hiyo kwa jinsi tunavyoitaka, mtoto wa Mudi akishinda, yani fungwe na wale walemavu mkononi ndala mguuni ndala nifungwe, mtoto wa Mudi kaondoka na pointi 3 ananiacha mimi nalia.
Kumbuka uko live.
Walai serikali siingilie swala hili. Navua nguo zangu zote siku hiyo, naingia pale bandarini kama nilivyozaliwa, naingia mle kwenye boti mpaka Dar es Salaam, anatembea uchi. Na naomba swala hili serikali siingilie. Sio, yani sio watoto wa Mudi, mpaka rais wa Zanzibar lazima nione kwamba rais wote Tanzania alichokiahidi anatekeleza. Na ndio maana nimesema hii mechi imeisha. Mimi nilikuwa zangu Arusha, nimerudi leo alfajiri kwa ajili ya mechi hiyo. Nimekuwa sio nilinde. Nikiangalia lile pira la kombolewa la watoto wa Mudi na pira unaopiga mimi pira uinome, mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi ndugu zangu waandishi wa habari? Ndio maana nimesema nimetoa ahadi zangu nikiwa na akili zangu timamu, sijasurutishwa, na naomba serikali siingilie. Nguo zote na nguo zangu za mabilioni ya pesa. Wewe unafikiri mawani?